Kwa dhati kabisa na kipongeza Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM, mkuu wa chuo, makamu mkuu wa chuo, watumishi wote, walimu na wanafunzi kwa jitihada kubwa walizoziweka kwenye kuinua taaluma katika chuo hiki, kuinua ubora wa chuo. UDOM wakati inaanza miaka 15 iliyopita, wengi sana walibeza na waliona kama vile ni kitu kinaanzishwa cha hali ya chini sana, lakini leo wote ni mashahidi. Vijana wa Tanzania wote, kila mmoja anatamani aje asome UDOM kwa sababu ni chuo kizuri. Serikali imeweka uwekezaji mkubwa hapa. Tunaendelea kujenga mazingira, kuimarisha mazingira zaidi ili yawe rafiki zaidi kwa wanafunzi kuja kupata taaluma, kupata elimu yao, kupata ujuzi na mambo mbalimbali. Lakini kikubwa zaidi, chuo hiki ni moja kati ya taasisi ambazo zinasaidia sana nchi yetu kwenye masuala ya tafiti. Wanafanya tafiti mbalimbali na unajua tafiti ndio zinatupa majawabu ya changamoto mbalimbali zinazoikabili jamii. Na hili jambo UDOM wanalifanya kwa ustadi mkubwa sana, kwa umahiri mkubwa sana. Na serikali, matarajio yetu ni kwamba taasisi hizi za elimu ya juu ndio kiwe kitovu cha kupata majawabu ya changamoto nyingi zinazoikabili nchi yetu. Kwa hiyo narudia kuipongeza sana UDOM kwa kazi kubwa wanayofanya, wanafunzi, uongozi kwa namna ulivyoweka mazingira mazuri ya wanafunzi kusoma, kuwa mahiri, kuwa bora. Leo hii hata huko mitaani wakija kwenye kutafuta ajira, mwanafunzi wa UDOM yuko tofauti sana. Mwanafunzi ambaye ana uwezo, na taasisi nyingi wakiona mwanafunzi anatoka UDOM wanapata imani kwamba tumepata mtu ambaye ameandaliwa vizuri, na hiki ni kitu kikubwa sana. Nafurahi kwamba kuna programu nyingi hapa UDOM sasa zinafundishwa, iwe sheria, iwe udaktari, iwe elimu, iwe kwenye kilimo, mambo mbalimbali wanafundishwa kutoka hapa. Kwa hiyo ni sehemu ambayo mimi na nathubutu kusema ni kiini cha elimu ya nchi yetu, na hasa inapokuwa makao makuu hapa, manake ni kubwa zaidi. Kwa hivyo mimi niwapongeze sana na nafurahi kwamba UDOM ya leo, ya kesho inakuwa tofauti, ya kesho kutwa inakuwa tofauti. Matarajio ni kwamba chuo hiki kitakuja kuwa moja ya vyuo vikubwa sana duniani katika siku chache zijazo.